Wa kwanza kupata update zote zinazoendelea ndani na nje ya Tanzania, fanya kusubscribe YouTube channel yetu ya Swahili Media, lakini pia usisahau kuturn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele hapo, na hapo utakuwa umejihakikishia kupata habari zote muhimu. Katika mechi hiyo ya jana kulikuwa na matukio mengi tu ya kushangaza ambayo yalijitokeza katika mechi hiyo kati ya Simba dhidi ya AS Vita, na hapa ni matukio yote 10 ambayo nimekuandalia. Tukio la kwanza kabisa ni tukio la AS Vita kugoma kabisa kuingia vyumba vya kubadilishia nguo. Timu ya AS Vita ilikataa kata kata kuingia vyumba vya kubadilishia nguo kwa madai ya kwamba kulikuwa na harufu isiyo ya kawaida ambayo ingeweza kuathiri uwezo wa wachezaji wake. Kumbuke tu kwamba hali kama hii imekuwa ikijitokeza sana kwa klabu za kaskazini kama Al Ahly, Esperance na zingine kibao. Simba pia wamewahi kulaumu kwa kitendo kama hiki hiki dhidi ya Al Ahly, lakini kwa mchezo wa jana bado haijathibitishwa kama ni kweli harufu hiyo ilikuwepo au ni wenge tu la AS Vita. Tukio la pili ni tukio la kuwepo kwa kifurushi kidogo golini mwa AS Vita. Kwenye mchezo huo wa jana ambapo Simba iliibuka na ushindi wa goli 2-1, AS Vita walikataa kutolewa kwa kifurushi hicho kidogo kilichokuwa na rangi za njano pamoja na kijani, kifurushi ambacho kilikuwa katika upande wa goli la AS Vita. Lakini baadaye jitihada za Kagere katika kukiondoa kifurushi hicho zilifanikiwa baada ya kutumia nguvu kubwa katika kuiondoa kifurushi ambacho bado hakijajulikana kilikuwa na sababu gani za kuwepo pale. Tukio la tatu ni kwamba AS Vita imekuwa klabu ya kwanza kuwa na mashabiki wengi zaidi dhidi ya Simba katika uwanja wa Taifa, ambapo AS Vita walikuwa ni ugenini. AS Vita pengine ingeweza onekana kama ni timu ambayo inatokea ndani ya Tanzania baada ya kuwa na mashabiki wengi zaidi kuliko Simba, licha ya kuonekana kwamba mashabiki wengi ni wazao hapa hapa Tanzania na sio kutokea Kongo. Kitendo hiki kimekuwepo miaka nenda rudi, na wakati mwingine tunaweza sema kinaathiri soka letu la Tanzania kwa namna moja ama nyingine, kitendo cha wazao kushabikia timu ngeni kwa sababu tu za upinzani wa ndani ya nchi. Tukio lingine la nne lililojitokeza hapo jana katika mechi kati ya Simba Sports Club na AS Vita ni kwamba mechi hii ilikuwa na mabango mengi yaliyokuwa yakiongelea masuala ya Simba na Yanga kuliko masuala ya Simba na AS Vita. Mechi hii ni maalum kwa klabu bingwa Afrika na sio Tanzania Premier League, lakini mabango mengi kutoka kwa mashabiki yaliongelea sana masuala ya Simba na Yanga kuliko ligi ya mabingwa barani Afrika. Mashabiki wa Yanga walifika kwa wingi uwanjani, uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, wakiwa wamebeba mabango yaliyoikandamiza Simba kuelekea mechi hii. Lakini baadhi ya mashabiki wa Simba pia walibeba mabango mengi ya kuiponda Yanga. Mmoja wa shabiki wa Simba alibeba bango la kutuma salamu kwa Shafi Dauda kutokana na kitendo cha Dauda kuita Simba underdog katika kundi D. Na tukio la tano katika mechi hiyo ya jana ilikuwa ni kurejea kwa Erasto Nyoni na kucheza katika ubora wake ule ule uliozoeleka. Erasto Nyoni alikuwa nje ya uwanja tangu Januari 2019. Miezi yote iliyo hapa katikati ilipita bila Erasto Nyoni kuingia uwanjani. Mechi hii dhidi ya AS Vita ilikuwa ni mechi yake ya kwanza ya ushindani. Baadhi ya mashabiki wa Simba walikuwa na hofu sana kuona Nyoni anaanza kikosi cha kwanza kutokana na kuwa nje ya uwanja kwa muda mrefu, hivyo wengi walihisi labda uwezo wake utakuwa umeshuka chini na anaweza akaiangusha Simba kwa namna moja ama nyingine. Lakini Erasto Nyoni alidhihirisha ubora wake na uwezo wake baada ya kukopeshwa imani na mwalimu wake. Erasto Nyoni amefanikiwa kucheza mechi kwa dakika zote 90 tena kwa ubora mkubwa tu. Okay, tunazidi kuendelea na tukio la sita ambalo lilijitokeza hapo jana katika mechi ya Simba Sports Club dhidi ya AS Vita ni kwamba mwendelezo wa Clatous Chama kufunga magoli dakika za mwisho katika michuano ya klabu bingwa Afrika. Clatous Chama, mwamba wa Lusaka, ameendelea kulipa fadhila kwa mwalimu Patrick Aussems pamoja na mashabiki wote wa Simba baada ya kufunga goli la ushindi dhidi ya AS Vita katika dakika za mwisho. Lakini kubwa zaidi ilikuwa ni kuendeleza mwendelezo wake wa kutupia magoli nyavuni katika dakika za mwisho kabisa. Hapo jana Chama alifunga goli la pili la Simba, ilikuwa ni dakika ya 90 na kusababisha Simba kuibuka kidedea katika mechi hiyo ya jana. Ikumbuke tu kwamba Chama alifanya hivyo dhidi ya Mbabane Swallows, akafanya hivyo pia dhidi ya Nkana Kisha akafanya hivyo tena hapo jana dhidi ya AS Vita. Okay, tukio la saba ni kuhusiana na Clatous. Clatous Chama amekuwa na kawaida ya kufunga magoli ya kuiokoa Simba katika mechi muhimu. Clatous Chota Chama amekuwa akifunga magoli muhimu na kuiokoa Simba hasa katika mechi ngumu kama hiyo ya jana. Alifanya hivyo dhidi ya Mbabane Swallows alipofunga goli la ushindi katika uwanja wa Taifa na Simba kufanikiwa kushinda mabao 4-1. Lakini pia akafunga magoli mawili ugenini dhidi ya Mbabane Swallows yaliyotanua wigo wa Simba kuongoza kwa aggregate 6-1 kabla ya mechi kuisha kwa goli 4-0. Lakini pia Clatous Chama akafunga goli la umaridadi kabisa dhidi ya Nkana katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam na kufanikiwa kuipeleka Simba katika hatua ya makundi klabu bingwa Afrika. Hiyo iko mwisho ambapo Clatous Chama ameendeleza kuandika rekodi hiyo ya aina yake baada ya kufanikiwa kufunga goli la ushindi dhidi ya AS Vita hapo jana, ambapo goli hilo limefanya Simba kutinga hatua ya robo fainali klabu bingwa Afrika. Goli hilo lilifungwa dakika ya 90, dakika ya mwishoni kabisa. Na yamkini bila goli hilo basi Simba sasa hivi wangekuwa wanaongea habari zingine kabisa. Okay, tukio la nane ilikuwa ni kuhusiana na Haruna Niyonzima kucheza katika ubora wa hali ya juu. Tangu kiungo huyo Haruna Niyonzima ajiunge Simba akitokea Yanga, amekuwa akicheza kwa kiwango cha kupanda na kushuka, lakini mechi ya jana dhidi ya AS Vita, Haruna Niyonzima alionyesha ubora wake wa hali ya juu baada ya kusakata kabumbu safi kabisa. Haruna Niyonzima alicheza kwa utulivu mkubwa na kufanikiwa kupiga pasi hatari ambazo zilizalisha nafasi muhimu na kupelekea Simba kupata ushindi. Lakini Haruna Niyonzima alisaidia sana upatikanaji wa goli la ushindi baada ya kuruka mpira ambao ulimfikia Chama na kuandikwa kwa goli hilo kupitia Mzambia huyo. Kitendo cha Niyonzima kuruka mpira kulipelekea kuizubaisha sana safu ya ulinzi ya AS Vita na kupelekea Chama kupata urahisi wa kutuliza na kupiga mpira bila interference yoyote ile, na hatimaye goli la ushindi kupatikana bila tabu. Tukio la tisa ambalo lilikuwa ni la ajabu zaidi ilikuwa ni kuhusiana na utabiri wa Mrisho Mpoto kabla ya mechi. Msanii maarufu nchini Tanzania Mrisho Mpoto kabla ya mechi kuanza alisema kabisa Simba itashinda magoli 2-1. Kubwa zaidi mechi ilisha kama alivyosema Mrisho Mpoto, ambapo AS Vita walifunga goli 1 na Simba kufunga mabao mawili yaliyopelekea Simba kuwa washindi katika mechi hiyo. Isingeshangaza sana kama angesema utabiri huo kipindi cha mapumziko, lakini Mrisho Mpoto yeye alitabiri matokeo hayo zaidi ya masaa 6 kabla ya mechi kuanza. Hivyo watu wengi wamestaajabu na kuona kama aliona mechi nzima kabla hata ya kuchezwa. Lakini pia sio Mrisho Mpoto peke yake aliyetabiri kuhusiana na mechi hii. Pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda alitabiri hivyo kama Mrisho Mpoto kabla ya mechi kuanza, na hatimaye maneno yao yametimia. Tukio la 10 na la mwisho ni kuhusiana na ujio wa Rakim, Hamisa Mobeto na watu wengine mashuhuri. Mechi hii ikumbuke tu kwamba haikuwa mechi ya kwanza kuingiza watu maarufu katika uwanja wa Taifa, lakini kubwa zaidi ni mechi hii imeingiza watu maarufu pamoja na viongozi katika muda ambao tulitegemea wangekaa nyumbani kwao kushuhudia mtanange huo baina ya Simba dhidi ya AS Vita kupitia runinga zao wakiwa wamekaa majumbani kwao, lakini ilikuwa tofauti, wote walifika uwanjani. Hii pengine tunasema ilikuwa ni mara ya kwanza kwa Hamisa Mobeto kutinga uwanjani kwenda kuisapoti klabu ya Simba, licha ya kwamba tunafahamu kwa muda mrefu Hamisa Mobeto ni shabiki wa Simba kwa muda mrefu. Hamisa aliambatana na King Bae wake kwenye mchezo huu ambapo wote walivalia jezi za Simba, hakika walipendeza sana. Lakini pia mechi hii tulishuhudia kijana Rakim ambaye wiki moja iliyopita ilisambaa video yake iliyomuonyesha akilia sana baada ya Simba kufungwa mabao 2-0 dhidi ya JS Saoura nchini Algeria. Lakini pia alifanikiwa kuonana na kupiga nao picha Meddie Kagere, mchezaji ambaye anamkubali sana, pamoja na mwekezaji wa Simba Sports Club bilionea Mo Dewji. Rakim atarejea kwao Tanga akiwa na furaha ya aina yake baada ya timu yake ya Simba Sports Club kufanikiwa kuibuka na ushindi huo katika mchezo huo dhidi ya AS Vita. Kila la heri kwake Rakim hapo safarini. Simba Sports Club na sisi kama Swahili Media pamoja na wapenzi wote wa soka tunakuombea ufike salama nyumbani Tanga na uwasalimie sana.